Tunaendelea na sehemu ya sita, msikilizaji, msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ambola. Katika sehemu ya tano tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Matayo Mulumbi alikuwa anaondoka nyumbani kwa gavana. Alivyokuwa anaondoka, gavana akamsindikiza kwa macho, ni baada ya kumpa kazi ya kuweza kufuatia pia issue ya mtoto wake Kevin kupotea. Ni nani yule kijana? Gavana akashtuliwa na sauti ya mke wake ambaye alikuwa amesimama mlangoni. Anaitwa Matayo Mulumbi, ni mpelelezi ambaye amekuja kunipa taarifa kwamba Johnson ameuawa, alisema gavana na kumshtua sana mke wake ambaye alipeleka mkono wake mahali ulipo moyo. Johnson amefariki dunia? Aliuliza mke wa gavana kwa hofu kubwa sana. Ndio, ameuawa, alisema gavana na kumweleza mke wake yale yote alikuwa ameelezwa na Matayo. Naamini swala la Kelvin ambalo limetutesa kwa muda mrefu linakwenda kupata majibu. Tumuombee sana yule kijana pamoja na wenzake. Wanachokifanya ni kitu cha hatari mno, alisema gavana. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia, msikilizaji. Sasa tuende pamoja katika sehemu ya sita. Nitakujuza mengi zaidi. Mtunzi wa simulizi ni Patrick CK, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia Android application ya SMX app. Unakuwa unaipata simulizi kwa haraka zaidi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tuendelee kujua nini kiliendelea katika simulizi yetu tamu ya upelelezi na mapigano iitwayo Ambola. Geti la nyumba walimweka kambi ya kina Matayo lilifunguliwa. Matayo akawa ameingiza gari ndani. Matayo aliposhuka alikutana na Ruby. Asante umerudi. Nilikuwa najiuliza sana ni saa ngapi utarejea, alisema Ruby. Hakuna tatizo lolote ambalo lilikuwa limekupa hofu? Akauliza Matayo. Sina amani kabisa kukaa ndani pamoja na yule jomba. Macho yake yananitisha sana ise, alisema Ruby. Usiogope, hawezi kufanya chochote kile, akasema Matayo. Matayo, inakuwaje unamwamini mtu kwa haraka namna hii? Alihoji Ruby. Anaweza kuwa na msaada sana kwetu siku fulani. Watu kama hawa huwaga wana msaada mkubwa sana, alisema Matayo. Matayo, tusiingie ndani, bora tukae hapa nje tuzungumze. Nataka unipe mrejesho wa ulichokipata huko ulikotoka. Umefanikiwa kuonana na gavana? Akauliza Ruby. Waliketi katika viti vilivyokuwa vipo katika bustani ndogo. Matayo akamweleza Ruby kila kitu ambacho alikuwa amezungumza na gavana. Gavana yuko sahihi kabisa. Yule Jina ni mwanamke hatari sana. Si kama tunavyomchukulia sisi, alisema Ruby. Kwa nini unasema hivyo Ruby? Matayo akauliza. Usiku baada ya kuwapatia chakula sikutaka kukaa ndani. Nilitoka nikazima taa nje nikaenda kujificha chini ya ule mti pale. Nilikuwa namhofia jomba. Nikiwa pale chini ya mti nikasikia sauti ya mwanguko wa kitu hivi. Sekunde chache baadaye niliona kama kivuli cha mtu akiwa anakimbia kuelekea upande wa nyuma ya nyumba. Niliambana ukuta nikiwa na ile bastola kumeniachia, nikiwa na hofu labda tulikuwa tumevamiwa. Nilipochunguza vizuri nilimwona Regina akiwa yupo katika ile mavazi ambayo alikuwa amemnunulia akiwa anaelekea katika mlango wa dharura kule nyuma ya nyumba. Alikuwa makini kutazama nyuma kama kuna mtu tena alikuwa anamuona. Nilishangaa sana. Aliuvuta mlango kafunguka akatoka nje. Inaonekana mchana tulipokuwa tumemwacha hapa, alifanya uchunguzi wa hii nyumba akaufungua ule mlango wa nyuma. Alipokuwa ametoka nami nikawa nimetoka, nikaendelea kumfuatilia tu kwa umakini sana, bila mwenyewe kuweza kufahamu kama alikuwa anafuatiliwa. Alitembea haraka haraka huku akiwa anageuka nyuma kuchunguza kama kuna mtu alikuwa anamfuatilia. Alikwenda hadi katika kituo cha pikipiki hapo mbele kidogo hapo, akaingia katika bajaji. Mimi nikachukua pikipiki nikaanza kufuatilia ile bajaji. Dakika kama 10 baadaye alishuka katika ile bajaji akawa ameingia katika taksi. Nikaendelea kuifuatilia ile taksi aliyokuwa amepanda Regina hadi karibu kabisa na baa fulani hivi. Sikumbuki jina lake. Ile taksi aliyopanda Regina ilisimama na baada ya dakika kama 7 hivi ikatokea gari aina ya BMW yenye rangi nyeusi. Regina alishuka katika ile taksi akaingia katika ile BMW na kuondoka mara pale. Niliendelea kuifuatilia ile BMW nikiwa Ruby akanyamaza kidogo akameza mate kulainisha koo. Gari lilikwenda hadi katika nyumba moja hivi nzuri sana. Jamaa mmoja alikuwa amevaa kaptula ya kaki na fulana iliyokuwa imekatwa mikono alishuka garini akaenda kufungua geti kisha akarudi garini na kuingiza gari ndani. Nilijibanza sehemu nikasubiri. Baada ya dakika kama 20 gari ile ilitoka tena. Jamaa yule alishuka garini akawa ameenda kufunga geti alafu akarudi garini na kuondoka. Gari lile lilirejea katika ile baa ambako Regina alishuka akachukua taksi. Niliamua kumfuata yule jamaa. Baada ya kuachana na Regina alikwenda Vega Night Club. Sikumwacha, nikaendelea kumwandama tu. Niliingia ndani ya klabu ile ya usiku. Nilimshuhudia yule jamaa akiwa na wanawake wawili makahaba. Kwa namna jinsi nilivyokuwa nimeona hakuwa na mategemeo kuweza kuondoka maeneo ya pale.
Hivyo niliamua kuondoka. Nilipokuwa nimerejea hapa, Regina naye tayari alikuwa amesha yuko chumbani kwake. Mathayo, kwa 100% nakubaliana na gavana, mwanamke huyu ni hatari sana. Kwa namna jinsi alivyoweza kutoka humu ndani anaonekana wazi kabisa ni mtu mwenye mafunzo makubwa sana, akasema Ruby. Ruby, ninakupongeza sana kwa kazi kubwa sana na hatari uliyoifanya, alisema Mathayo. Nakupongeza wewe kwa mafunzo yako, kwani nimejifunza kwako namna ya kuweza kumfuatilia mtu, alisema Ruby huku akiwa anatoa kicheko kidogo. Huyo mtu ambaye Regina alikuwa amekwenda kuonana naye usiku ni nani? Ni mume wake? Akauliza Mathayo. Sina hakika kama atakuwa ni mume wake. Kama si mume wake ni nani? Anaonekana ni mtu muhimu sana kwa Regina hadi akaamua kuondoka usiku kumtafuta bila hata kujali kama atatafutwa na anatafutwa na jeshi la polisi. Lazima tumchunguze sana Regina. Kwa kuanzia tunaanza na huyu mtu ambaye alikuwa amekwenda kuonana naye usiku. Tukimpata huyo, na hakika kabisa kwamba tutapata mambo muhimu sana kumhusu Regina na hasa sababu ya kwenda kuonana naye usiku. Hakuna kitu kingine ambacho umekipata? Akauliza Mathayo. Hapana, sijapata kitu chochote kile, akajibu Ruby. Hakuna tatizo, usiku tutamfuata yule jamaa nyumbani kwake. Na hakika lazima atakuwa ni mtu muhimu sana kwa Regina. Atatusaidia sana, alisema Mathayo na kuingia ndani ili kujiandaa kabla ya kwenda kumfuatilia mtu aliyekuwa amekutana na Regina usiku ule. Mlango wa chumba alikofungwa Gosugosu ulifunguliwa, akaingia watu wanne. Hakusema chochote kile, alimfungua mikanda ya kitanda ambayo ilikuwa imemfunga barabara. Bado alikuwa anahisi maumivu kutokana na dawa ile ya maumivu ambayo alikuwa amechomwa wakati akiwa anateswa. Baada ya kumfungua yule jamaa akamfunga pingu, akamfunika mfuko kichwani, akamtoa nje. Aliingizwa katika gari na safari ikaanza. Hakufahamu mahali ambako alikuwa anapelekwa. Mwendo wa dakika 30 gari lile lilisimama. Mlango ukawa umefunguliwa, Gosugosu akashushwa garini, akaongozwa kuelekea ndani ya nyumba. Aliingizwa ndani ya chumba, akafunguliwa zile pingu za mikononi, alafu akaachwa mle chumbani. Nimuingiza Mathayo Mulumbi katika matatizo makubwa sana. Hawa jamaa ni watu wabaya, lazima tu watafanya kila lililo ndani ya uwezo wao kuhakikisha wanampata. Wanahofu ataharibu mipango yao yote. Siko tayari kuwasaidia kuweza kumpata Mathayo hata kama itanigharimu uhai wangu. Jambo jingine ambalo linalokula akili yangu ni juu ya mpenzi wangu Ambola. Ni kweli atakuwa ameuawa? Kwa nini yule mwanamke akafanya ukatili mkubwa sana namna ile kwa mwanae? Je, Ambola anafahamu kama ninashikiliwa mateka na mama yake? Natamani sana kumuokoa lakini ninashindwa. Nitamsaidiaje kwani nimefungwa alafu sifahamu mahali alipo. Gosugosu akatolewa mawazoni baada ya mlango kufunguliwa, akaingia Benedetta mama yake na Ambola. Gosugosu alipatwa na hasira za ghafla akasimama. Relax darling, alisema Benedetta ambaye hakuonesha hata chembe ya wasiwasi. Unafahamu lakini kama naweza kuua kwa mikono yangu sasa hivi? Akauliza Gosugosu kwa ukali. Nafahamu lakini huwezi kabisa kufanya hivyo. Please sit down, alisema Benedetta. Bado Gosugosu akaendelea kumtizama kwa hasira sana. Haya ndo malipo kwa yote ambayo niliyokufanyia? Akauliza Gosugosu. Gosugosu, nimekuja kwa mara nyingine tena kuzungumza na wewe. Hatima yako inategemea sana utulivu wako na namna jinsi utakavyoweza kukubaliana na mimi, alisema Benedetta. Lakini kabla hajaendelea Gosugosu akamkatisha. Hatuna cha kuzungumza. Mimi na wewe tumeshamalizana. Ulinipa kazi ya kufanya, nimeifanya, lakini malipo yake ni haya ya kuanza kunifunga na kunitesa namna hii. Nataka unitizame usoni vizuri wakati nikiwa nakutamkia haya maneno, alisema Gosugosu akiendelea kumtazama Benedetta kwa hasira sana. Niue wakati bado na nafasi. Ukichelewa sasa hivi na kuniacha nikapata nafasi nitakumaliza wewe na mtandao wako wote, alisema Gosugosu. Benedetta alijitahidi kutabasamu licha ya maneno yalikumpa hofu kubwa sana. Gosugosu, vitisho haviwezi kusaidia kwa lolote lile. Mimi sina lengo baya kwako, nataka nikusaidie. Ninakutengenezea maisha mazuri. Sikiliza Gosugosu, haya yote yasingetokea kama usingeharibu kazi kwa kumhusisha Mathayo Mulumbi. Ulikosea sana ulipokuwa umemhusisha Mathayo Mulumbi katika hii kazi ambayo nilikuwa nimekupa. Hukupaswa kabisa kufanya vile. Kwa sababu yako yule mwanamke hadi sasa hivi hatufahamu mahali alipo. Labda tu nikuelekeze kwamba yule mwanamke ni hatari sana kwa usalama wa taifa. Hatakiwi hadi sasa hivi awe anavuta pumzi ya hewa hii safi. Kitendo cha wewe kushindwa kumuua na kumshirikisha Mathayo Mulumbi kinazidi kuliweka taifa hili katika hatari kubwa sana. Tunachohitaji kwa sasa hivi, tusaidie kumpata Mathayo Mulumbi ili tuweze kumpata yule mwanamke. Tukimpata huyo mtu, basi hatutakuwa na shida na wewe tena, tutakuacha ukaendelea na maisha yako. Jambo zuri ni kwamba Mathayo atakapokuwa ameondolewa, basi kila kitu alicho nacho kitabaki mali yako. Wewe ndiye mshirika wake mkubwa na amekuamini sana. Unaonaje kama mali zote zitakuwa ni zako pale utakapotusaidia kuweza kumpata Mathayo Mulumbi? Akauliza Benedetta. Gosugosu akamtazama kwa dharau alafu akatema mate chini. Stupid, akasema Gosugosu. Gosugosu, litumie vyema hili dirisha hili.
Utajutia nafasi utaipata baadaye, akasema Benedetta. Wewe ndiye ambaye unapaswa kuweza kulitumia dirisha hili kuniua. Utajuta kuitumia vibaya nafasi nakwambia, alisema Gosugosu. Benedetta akamtazama kwa makini sana, alafu akainuka akatoka ndani ya kile chumba. Nimemwambia ukweli, hawatapata chochote kile kutoka kwangu, na kama ikiwezekana ni vyema kabisa kama watatumia nafasi hii wakanimaliza, lakini kama wakishindwa na kuniacha nikapata upenyo hata mdogo tu, wamekwisha, aliwaza Gosugosu baada ya Benedetta kutoka mle chumbani. Zilipita dakika 5, mlango ulifunguliwa, akaingia watu wanne, mmoja wao akiwa na bastola. Alimwelekeza Gosugosu akamtaka kuinua mikono juu. Gosugosu alitia kainua mikono juu, na mmoja kati ya wale jamaa akazunguka akamshika mkono akamfunga pingu, alafu akamvalisha mfuko kichwani, wakamtoa ndani ya kile chumba. Aliingizwa tena katika gari, milango ikafungwa, gari likaondoka. Baada ya mwendo dakika kadhaa hivi gari lile likasimama. Gosugosu akashushwa akaingizwa ndani. Alikalishwa katika sofa zuri tu, pingu zikafunguliwa, alafu ule mfuko kichwani ukatolewa. Gosugosu hakuamini kile alichokuwa anakiona mbele yake. This is not true, alisema Gosugosu. Ninalikiona tutajua tu. Twende upande wa Ruby. Alikumbuka vyema mahali ambako Regina alikuwa amekwenda usiku ule, hivyo akamuongoza Matayo hadi mahali hapo. Matayo akaendesha gari taratibu huku wakiwa wanaichunguza kwa umakini sana ile nyumba. Katika geti bado kulikuwa kuna kufuli kubwa. Kuna kufuli getini. Inaonyesha kwamba yule jamaa bado hajarudi nyumbani, alisema Ruby. Wakaegesha gari mita kadhaa kutoka ile nyumba. Walishuka na kutembea taratibu kuelekea katika geti la ile nyumba. Kulikuwa kuna watu wachache ambao walikuwa wanapita, lakini Matayo hakuwajali. Akaliendea kufuli, akatoa vyuma viwili vidogo vyenye ncha kali, akaanza kulichokonoa kufuli. Baada ya sekunde chache kufuli likafunguka. Alifungua geti akaingia ndani. Ruby ambaye alibaki nje alilifunga lile kufuli, alafu akarejea katika gari lao kumsubiria Matayo. Nyumba ilikuwa kimya kabisa. Hakukuwa na dalili yoyote ile ya kuwepo kwa mtu ndani. Taa mbili zilizokuwa mbele ya ile nyumba zilikuwa zinawaka. Taratibu na kwa tahadhari, Matayo alipanda katika kibaraza, akasogelea mlango, akatumia vile vifaa vyake kufungua kitasa cha mlango, akaingia ndani. Kwa kutumia kurunzi ndogo hivi akamulika pale sebuleni. Kulikuwa na sofa za gharama kubwa sana na runinga kubwa ambayo ilikuwa imetundikwa ukutani. Kulikuwa pia kuna kabati ambalo ndani yake kulikuwa kuna vitabu kadhaa hivi, lakini sehemu kubwa ilikuwa tupu. Alifungua kabati lile akamulika, hakupata kitu, akatoka kaingia katika chumba cha chakula, akatokea jikoni, alafu akafunua pazia, akafuata korido. Kulikuwa na milango minne kuashiria kwamba nyumba ile ilikuwa na vyumba vitatu vya kulala. Alifungua mlango ambao ulikuwa karibu na jiko, kilikuwa ni choo. Alifunga akapiga hatua kadhaa akaenda katika mlango mwingine. Ulikuwa umefungwa kwa ufunguo. Akachokonoa kitasa akafungua, kilikuwa ni chumba kikubwa sana cha kulala. Hiki lazima kitakuwa ni chumba chake cha kulala, aliwaza Matayo. Ndani ya kile chumba kulikuwa kuna kitanda kikubwa, sofa moja rangi nyeusi na runinga kubwa ukutani. Kulikuwa pia kuna milango mingine mitatu ndani ya kile chumba. Matayo akafungua mlango wa kwanza, kilikuwa ni choo. Alifunga akafungua mlango wa pili, kilikuwa ni chumba maalum kwa ajili ya mavazi. Kulikuwa na makabati makubwa mawili ambayo yalikuwa yamejaa nguo zilizokuwa zimepangwa katika mpangilio nadhifu sana. Vile vile kulikuwa na kabati lenye kioo kikubwa. Alivuta drawer ya kabati lile, hakupata kitu zaidi ya chupa zilizokuwa zimemalizika utuli. Akatoka ndani ya kile chumba akafungua mlango wa tatu ulikuwa umefungwa kwa ufunguo. Hakupoteza muda, akatumia vile vifaa vyake kufungua ule mlango. Hakuna kufuli au kitasa katika dunia ambacho kitanishinda mimi kufungua, aliwaza na kuwasha kurunzi yake ile ndogo lakini yenye mwanga mkali sana. Kitu cha kwanza alichokuwa amekiona ni meza ambayo ilikuwa na kompyuta mpakato. Alisogelea meza ile akakutana na makaratasi mengi ambayo alikuwa amezagaa pale mezani. Aliyachunguza alafu akafungua moja ya drawer za ile meza. Alikutana na mafungu manne yaliyokuwa yamefungwa yenye hati za kusafiria. Hati hizi ni kwa ajili gani? Alijiuliza Matayo akiendelea kuzikagua. Mara mwangaza mwekundu uliwaka mara tatu katika saa ambayo alikuwa ameivaa. Hii ilikuwa ni ishara kutoka kwa Ruby kwamba yule jamaa anarejea. Haraka haraka akarudisha zile hati katika kabati, akatoka na kuingia katika chumba cha mavazi akajificha. Baada ya dakika chache mlango ulifunguliwa, akasikia sauti ya mwanaume mmoja na wanawake wawili wakiingia ndani ya kile chumba. Karibuni ndani, ilisema sauti ya mwanaume akionekanika alikuwa amelewa sana. Ino, nyumba yote hii kwa nini sasa unaishi mwenyewe? Akauliza mwanamke kwa sauti nyororo. Acha kufuatilia maisha yangu wewe, alisema yule jamaa kwa sauti ya kilevi. Akiwa ndani ya kile chumba alisikia viatu vikirushwa sakafuni. Inaonekana kwamba wamelewa sana watu, aliwaza Matayo. Kuna yote ambaye anataka kuendelea kunywa pombe, nina pombe nyingi sana humu ndani.
Aliuliza yule jamaa. Tukilewa sana tutashindwa kabisa kuburudisha, alisema mmoja kati ya wale wanawake. Kweli no, starehe kwanza alafu baadaye tutakunywa pombe. Yaani leo ni hakuna kulala yani. Okay, welcome ladies, alisema yule jamaa. Matayo akachungulia kupitia kitobo cha ufunguo akaona yule jamaa akiwa amelala kitandani, huku wale wanawake wawili waliovalia nusu utupu wakianza kumvua nguo. Baada ya kumvua nguo yule jamaa, wale wanawake nao walivua mavazi yao akabaki watupu. Mmoja alikuwa upande wa kulia, mwingine kushoto. Hii kitaalamu inaitwa threesome. Ni bahati mbaya wataikatisha starehe yao, aliwaza Matayo, na taratibu akafungua mlango akatoka. Watu wale kitandani ni kama vile walikuwa katika dunia nyingine kabisa. Hawakuwa na habari kama kuna mtu ambaye alikuwa amesimama akiwa anawatizama. Hey, alisema Matayo, lakini wale jamaa ni kama vile hawakusikia kitu. Alisogelea swichi ya kuwashia taa akaizima na kuwasha. Kitendo kile kiliwashtua watu wale waliozama katika starehe yao. Hey, alisema Matayo, na yule jamaa ambaye alikuwa ni wa kwanza kumwona Matayo alimsukuma mwanamke mmoja pembeni akanyanyuka kwa haraka sana. Kaa hapo hapo ulipo, akaamuru Matayo. Mwanamke mmoja alitaka kupiga kelele baada ya kumwona Matayo akiwa na bastola. Ulikuwa ni kama muujiza kwao. Waliinua mikono yao juu. Ninyi wanawake, nyanyukeni haraka sana, alisema Matayo. Na kwa haraka sana wanawake wale wawili wakanyanyuka. Walikuwa watupu. Miili iliwatetemeka kwa hofu. Kiumbe waliokuwa wanatazamana naye hakuonekanika kuwa hata na chembe ya huruma. Ingieni chooni, aliamuru Matayo haraka haraka, wakaingia chooni. Matayo akamwamuru jamaa avae nguo. Kaka, naomba sana usiniue tafadhali. Niko chini ya miguu yako, akasema yule jamaa. Vaa nguo zako haraka sana, alifoka Matayo. Brother, nakuomba niko, alisema yule jamaa akiwa anapiga magoti baada ya kuvaa bukta yake. Simama, aliamuru Matayo, akakata waya na kumtaka yule jamaa aingie chooni, akawafunga wale wanawake barabara. Kama itoshi, alichana fulana akamtaka ajaze matambala midomoni mwao ili wasiweze kupiga kelele. Hiyo ni staili yenu ili mkitoka hapa mkajifunze kufanya kazi za halali kuliko kuanza kuuza mili yenu. Alifoka Matayo na kutoka mle chooni akamwamuru yule jamaa kuelekea katika kile chumba ilimo kompyuta. Washa taa, aliamuru Matayo yule jamaa kwa haraka sana akawasha taa. Matayo akamtaka aketi kitini. Brother, alitaka kusema kitu yule jamaa, Matayo akamzuia. Shut up, alisema Matayo akiendelea kumtizama yule jamaa ambaye alikuwa akitetemeka kwa hofu. Jina lako nani? Akauliza Matayo. Naitwa Innocent Sungura, alijibu yule jamaa. Unafanya kazi gani Innocent? Sina kazi maalum, alijibu yule jamaa. Fungua drawer ya kabati haraka sana, alisema Matayo. Innocent alifanya kama alivyokuwa ameamriwa, akafungua drawer ya kabati. Hizo hati za kusafiria zinafanya nini humu ndani? Aliuliza Matayo. Innocent hakujibu kitu, midomo ilikuwa inamtetemeka. Na kuuliza kwa mara mwisho, hizi hati za kusafiria zinafanya nini humu ndani? Akauliza Matayo kwa ukali. Brother, nitakueleza ukweli. Hizi hati ni bandia ambazo huaga na watengenezea watu mbalimbali wanaotafuta, alijibu Innocent kwa anatetemeka. Unafahamu kama hilo ni kosa la jinai? Akauliza Matayo. Nafahamu brother, naomba unisamehe. Mimi sijakuhukumu, nitakufikisha sehemu husika ambako utapata adhabu unayostahili kwa kosa hili la kutengeneza hati bandia za kusafiria. Naomba unisamehe brother. Innocent aliendelea kuomba. Innocent, kuna jambo ambalo nataka tuzungumze, na kama ukinieleza ukweli mtupu basi nitakuacha salama, lakini kama ukidanganya sasa hivi polisi watafika hapa nyumbani kwako kuja kukuchukua, alisema Matayo. Nitakueleza ukweli brother, alisema Innocent. Usiku kabla hujakwenda klabu ambako umewatoa hawa makahaba uliokuwa umekuja nao, ulikwenda sehemu fulani hivi ukamchukua mwanamke mmoja ukamleta hapa, na baada ya dakika kadhaa ukaondoka naye ukamrejesha mahali ulipomtoa. Unakubali? Akauliza Matayo. Sura yake ilizidi kumuogopesha Innocent. Alifikiri kidogo halafu akasema, ni kweli brother, alijibu Innocent. Nataka uniambie ukweli kuhusu yule mwanamke ni nani? Akauliza Matayo. Anaitwa Regina, ni naibu katibu mkuu wa chama cha ukombozi wa Afrika, alijibu Innocent. Unaweza ukaniambia alikuja kufuata nini hapa kwako usiku? Akauliza Matayo. Alikuja kuomba msaada, Innocent akajibu. Msaada gani alikuja kuomba? Matayo akauliza. Innocent aliogopa kujibu akabaki kimya. Innocent, nataka nikukuuliza kitu unajibu haraka. Ukiniuzi utajikuta uko sehemu mbaya sana. Nataka kufahamu msaada gani ambao Regina alikuja kukuomba? Akauliza Matayo. Alikuja kuomba, akasema Innocent alafu akasita. Alikuja kuomba nini? Matayo akauliza. Regina alikuja kuomba nimsaidie kupata hati ya kusafiria, alijibu Innocent. Alikwambia anahitaji hati hiyo kwa ajili gani? Akauliza Matayo. Alieleza kwamba anatafuta na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ambayo hakuyafanya. Aliomba nimsaidie kutengeneza kwa haraka sana hati ya kusafiria ili aweze kuondoka nchini, alisema Innocent. Alisema nataka kuelekea wapi? Akauliza Matayo. Kisiwa cha Zales, Alikwambia kwa nini anataka kwenda Zares? Akauliza Matayo. Anaamini kwamba kule ndiko atakuwa salama, alijibu Innocent. Umempa jibu gani? Nimeahidi kumsaidia. Atakulipa kiasi gani kwa hiyo kazi? Akauliza Matayo. Nilimwambia kwamba anipe shilingi milioni 2, akaniambia kwamba atalipa milioni 5 nimfanyie haraka haraka, alisema Innocent. Lini ambapo atakupatia hizo fedha alizokuahidi? Akauliza Matayo. Ameahidi atanitumia atakapokuwa amefika Zares. Kwa hapa Tanzania hawezi kabisa kuchukua fedha katika akaunti yake akihofia kufuatiliwa, alijibu Innocent. Umefahamiana lini na Regina? Matayo akauliza. Tumefahamiana tangu tukiwa tuko chuo kikuu. Umewahi kufika nyumbani kwake? Akauliza Matayo. Ndio, nimefika, alijibu Innocent. Unamfahamu mume wa Regina? Akauliza Matayo. Innocent akashindwa kujibu. Innocent, na kuuliza unamfahamu mume wa Regina? Akauliza Matayo. Regina hana mume. Aliyekuwa mpenzi wake alipotea katika mazingira tata sana hadi leo hii hajaolewa tena. Anaishi peke yake, alijibu Innocent. Asante kwa kutoa ushirikiano. Haya niliyokuwa na kuuliza yabaki kuwa siri yako tu, usimwambie mtu yote yule. Endelea na shughuli zako kama kawaida. Kwani hata mimi pia ninaweza nikahitaji msaada wako siku fulani. Nataka uendelee kumtengenezea Regina hati ya kusafiria kama alivyokuomba. Narudia tena, usimweleze chochote kile kuhusiana na haya niliyokuwa nimekuuliza. Umenielewa? Akauliza Matayo. Nimekuelewa brother, alijibu Innocent. Nipe namba yako ya simu, alisema Matayo, na haraka sana Innocent akamwandikia namba yake ya simu. Utawasiliana vipi na Regina kumjulisha kwamba kazi yake imekamilika? Akauliza Matayo. Kwa sasa hivi hana simu, ila tumekubaliana kwamba baada ya siku 2 atakuja hapa kufuatilia kama kazi yake itakuwa imeshamalizika, alijibu Innocent. Leo mmewasilianaje? Matayo akauliza. Alitumia simu ya dereva taxi kunipigia na ndipo nikawa nimemfuata mahali alipokuwa amenielekeza, akajibu Innocent. Asante kwa ushirikiano, nitakuwa mgongoni kwako nikufuatilia. Kama utamuuliza Regina au mtu yoyote yule niliyokuuliza, nitafahamu na utakuwepo katika wakati mgumu sana, alisema Matayo, alafu akamtaka watoke. Bado Innocent alikuwa anatetemeka, alimfungulia Matayo geti akatoka. Tutaonana tena muda wote ule, alisema Matayo, akaifutika bastola yake kiunoni akaondoka. Innocent alifunga geti haraka haraka akarudi ndani akiwa anakimbia. Hakuamini kama alikuwa yuko salama. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kukimbilia chooni kuwafungua wale makahaba wake wawili, akawataka wavae nguo zao haraka sana waondoke mara pale. Matayo akarejea katika gari lao ambako alimkuta Ruby akiwa anamsubiri. Aliwasha gari wakaondoka. Wakiwa njiani kurejea nyumbani kwao, Matayo akamuelezea Ruby kila kitu alichokipata kutoka kwa Innocent. Imekuwa vyema tumeifahamu mipango yake hata kabla hajaifanikiwa. Zares anakotaka kukimbilia Regina ni wapi? Aliuliza Ruby. Zares ni kisiwa tajiri sana. Kina utajiri mkubwa sana wa mafuta na gesi. Zares inaitwa pepo ya dunia kutokana na wingi sana wa starehe zinazopatikana katika kisiwa hicho. Kingine kikubwa kuhusu kisiwa hicho ni mahali ambako mafisadi, wauzaji wa dawa za kulevya na wafanyabiashara zote haramu huficha fedha zao. Ukisikia mtu ana akaunti ya fedha Zares, basi amini kabisa kwa asilimia kubwa fedha hiyo sio halali. Ni sehemu ambayo wengi huitumia kuficha fedha. Regina amwahidi Innocent kwamba atamtumia fedha yake akifika Zares, ambako ana akaunti. Hii inatoa picha kwamba kuna fedha ambazo amezihifadhi huko. Tuendelee kumchunguza, tutafahamu mengi, alisema Matayo. Walirejea katika makazi yao. Ruby akaelekea ofisini, Matayo akaenda katika chumba cha Jomba kujua maendeleo yake. Baada ya hapo alikwenda katika chumba cha Regina akagonga mlango lakini hakujibiwa. Aligonga mara ya pili lakini hakujibiwa. Akanyonga kitasa akafungua mlango. Regina alikuwa amepitiwa na usingizi. Matayo akamsogelea akamwamsha. Matayo, alisema Regina. Amka, nahitaji kuzungumza na wewe, alisema Matayo na kutoka. Regina akaamka akavaa na kutoka nje ambako alikuwa amemkuta Matayo akiwa anamsubiri. Wakaelekea sebuleni. Regina, tukiwa Arusha ulihitaji simu ili uwasiliane na mume wako kumfahamisha kwamba uko salama. Tunataka kukupatia simu uzungumze naye umjulishe kwamba uko sehemu salama, alisema Matayo. Nawashukuru sana kwa msaada huo. Mume wangu atakuwepo katika wakati mgumu sana sasa hivi, hasa baada ya taarifa zangu kusambaa kwamba ninasakwa na jeshi la polisi kwa mauaji, alisema Regina. Matayo akainuka kaenda katika chumba cha ofisi alimo Ruby. Kila kitu tayari? Akauliza. Kila kitu tayari, alijibu Ruby na kumpatia simu Matayo akampelekea Regina. Kwa huru kuzungumza naye, lakini usimueleze mahali ulipo au uko na akina nani. Umenielewa? Akauliza Matayo. Nimekuelewa, alijibu Regina. Good. Kuwa huru, alisema Matayo na kutoka pale sebuleni akamwacha Regina akiwa anaandika namba ya simu ya mume wake. Matayo akarejea ofisini alikokuwa Ruby na wote walikuwa wamevaa spika masikioni. Katika kompyuta ya Ruby kulikuwa kuna program maalum ambayo imeunganishwa na ile simu ambayo alikuwa anatumia Regina. Mbona anapiga namba ile ya simu aliyokupa Innocent? Akauliza Ruby. Shh. Matayo alimfanyia ishara Ruby asubiri.
Simu iliita na kupokelewa. Hello, ilisema sauti ya Regina. Hello, nani mwenzangu? Akauliza jamaa upande wa pili. Umesahau sauti? Regina hapa. Oh, kumbe ni wewe. Unasemaje Regina? Umefika salama? Ya, niko salama kabisa. Unasemaje Regina? Nimekupigia kukujulisha kwamba nitakuwa nikitumia hii simu mara moja moja kuwasiliana na wewe, alisema Regina. Sawa Regina. Kesho nitaanza kushughulikia ile kazi yako alisema Innocent. Nashukuru sana Innocent kwa msaada wako mkubwa akasema Regina. Regina aliita Innocent na kusita. Unasemaje Innocent? Akauliza Regina. Kuna jambo limetokea usiku, alisema Innocent. Ruby na Matayo akatazamana. Huyu mshenzi anamuuliza Regina kila kitu. Kata simu haraka sana, alisema Matayo huku akiwa anatoka kwa kasi mle chumbani. Jambo gani ambalo limetokea Innocent? Akauliza Regina. Kuna watu wanakufuatilia kile unachokifanya, akasema Innocent. Kwa kutumia programu ile, Ruby alikata simu haraka sana. Nani ambao wananifuatilia Innocent? Akauliza Regina, lakini hakupata mrejesho. Hello, hello, aliita Regina halafu akawa ameitazama simu akagundua tayari imekatwa. Naomba hiyo simu. Alisikia sauti ya Matayo Mulumbi aliyekuwa ameingia kwa kasi pale sebuleni. Baada ya Regina kumkabidhi simu, Matayo akamtaka aketi sofani. Tayari umewasiliana na mume wako? Akauliza Matayo. Ya, ndio, alijibu Regina, lakini akaonekana kuwa na wasiwasi mwingi sana. Innocent ndiye mume wako? Akauliza Matayo. Innocent? Akauliza Regina kwa mshangao. Nani huyo Innocent? Akauliza tena. Na kuuliza ndiye mume wako? Matayo naye akauliza, simfahamu huyo mtu. Mume wangu haitwi Innocent, akajibu Regina. Anaitwa nani mume wako? Anaitwa Chris. Uliokuwa unazungumza naye simuni ndio huyo mmeo Chris? Akauliza Matayo. Ndio, ni mume wangu. Tayari umemjulisha kwamba uko salama? Akauliza Matayo. Ndio, nimemwambia kwamba niko salama, si off, akajibu Regina. Good, ajibu Matayo na kubonyeza kitufe katika saa yake, na baada ya sekunde chache akatokea Ruby. Regina, nataka utuambie ukweli. Je, ni kweli ulikuwa unazungumza na mume wako? Akauliza Matayo. Ndio, nilikuwa nazungumza na mume wangu. Kuna nini kwani hamniamini? Akauliza Regina kwa ukali kidogo. Matayo akampa Ruby ishara fulani, akacheza mazungumzo ya Regina na Innocent. Jicho la Regina lilizunguka kwa haraka sana kama taa hivi, akiangalia kama angeweza kupata upenyo wa kuweza kuchomoka mahala pale. Alitamani angeuka upepo apotee kabisa. Regina, kuna haja kujitetea tena. Uongo wako umebainika na sasa hivi naomba utueleze ukweli, lakini kabla ya kusema chochote kile, nataka nikuambie kwamba usiku huu nimetoka kuonana na Innocent, alisema Matayo. Regina ikabadilika, alianza kutetemeka. Nimeona na Innocent, nimezungumza naye na amenieleza kila kitu kuhusu mipango yako, alisema Matayo na kumueleza Regina kuhusu mipango ambayo alikuwa anaipanga. Regina midomo ikamtetemeka. Tumefahamu kwamba huna mume, bali lengo lako lilikuwa ni kuwasiliana na Innocent ili akutengenezee hati ya kusafiria uondoke nchini. Regina, sisi lengo letu sio baya kwako, tunataka kukusaidia. Ukitueleza ukweli tuko tayari kabisa hata kukusaidia kwenda huko Zaris unakotaka kwenda. Ulitueleza kwamba kuna mipango ya kuvuruga uchaguzi mkuu. Tunaamini umejieleza ukweli wote kuhusu jambo hili. Tueleze ukweli tafadhali na sisi tutakusaidia, alisema Matayo. Regina akafuta machozi akainama chini. Regina, narudia tena kukuhakikishia kwamba sisi hatutaki kuingilia maisha yako binafsi. Tunachohitaji sisi ni kufahamu ukweli halisi. Kwa nini unataka kuuawa, nani wanataka kuua na mipango ipi ambayo inapangwa kuweza kuvuruga uchaguzi mkuu, alisema Matayo. Zikapita sekunde kadhaa za tafakari, kisha Regina akainua kichwa akasema, nitaeleza ukweli. Akanyamaza kidogo. Good, usifiche kitu tafadhali, alisema Matayo. Walimpa Regina muda kidogo, akatafakari kisha akasema, kufuatia mfululizo wa matukio ya vurugu na uvunjifu wa amani yaliyosababishwa na vyama vya upinzani, Rais aliagiza idara ya siri ya usalama wa nchi inaitwa SNSA kufanyia uchunguzi vyama vyote vya siasa nchini. Katika uchunguzi wao, SNSA walibaini kwamba baadhi ya vyama hasa vile vikubwa ambao vilikuwa ni chanzo cha vurugu nyingi sana vilikuwa vina wafadhili nje ya nchi ambao walikuwa wanawapatia misaada ya kifedha na vifaa kwa ajili ya kuweza kuendesha vyama vyao. Ilibainika kuwa baadhi ya vyama hivyo vilikuwa vimepewa maelekezo ya kuchochea vurugu nchini kwa lengo la kuondoa amani na utulivu. Baada ya kuipokea taarifa hiyo, rais wa wakati huo alikuwa ametoa maelekezo ya kuweza kuanzishwa kwa chama kikubwa sana cha upinzani ambacho kitakuwa na nguvu kubwa sana kuliko vyama vingine vya upinzani. Lengo la kuanzishwa kwa chama hicho ni ili kuweza kuvimaliza kabisa vyama vingine vya upinzani nchini. SNSA walipewa jukumu hilo. Hapo ndipo kilipoanzishwa chama cha ukombozi. Regina alinyamaza akawatizama kina Matayo. Mara tu chama hicho kilipo kimeanzishwa, kilianza kupata umaarufu baada ya vigogo kuanza kuhama kutoka chama tawala na kuhamia katika chama hicho.
Hamahama hiyo ya vigogo kutoka chama tawala iliwavutia pia hata viongozi kutoka katika vyama vingine vya upinzani ambao walihama vyama vyao wakahamia chama hicho kipya cha ukombozi. Taratibu lengo la kuanzisha chama kile lilianza kutimia mara baada ya chama cha ukombozi kugeuka kuwa ni chama kikuu cha upinzani nchini. Vyama vingine vikawa vimeanza kuzorota na kupoteza kabisa wanachama wengi. Alisema Regina na kunyamaza tena. Endelea tunakusikiliza, akasema Matayo. Chama cha Ukombozi kilibaki chama pekee kikubwa cha upinzani nchini. Kilikuwa na wabunge zaidi ya 100 katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tofauti na vyama vingine vya upinzani, wabunge wa chama hicho hawakupinga serikali bali walikuwa wanaunga mkono na kuikosoa pale ilipokuwa inabidi. Rais Malaki Augustine Mnambara alipokuwa amekaribia kumaliza kipindi chake cha pili cha uongozi, alianzisha vuguvugu la mabadiliko ya kikatiba ili tu atawale vipindi vitatu badala ya viwili. Kwa bahati mbaya chama chake kiligoma kabisa kumuunga mkono Rais Malaki katika suala hilo. Kitendo hicho kilimuuzi sana rais huyo, na alipomaliza muda wake alianza harakati za siri za kuweza kukibomoa chama cha Ukombozi na kikaundwa chama kipya cha Ukombozi wa Afrika ambacho kilishika hatamu ya kuwa chama kikuu cha upinzani nchini. Alinyamaza akameza mate alafu akaendelea. Serikali waligundua kwamba rais mstaafu Malaki alikuwa anakisaidia sana chama cha Ukombozi wa Afrika kwa siri. Hapo ndipo kashfa mbalimbali za ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka zikawa zimeanza kuibuliwa, zikimhusisha rais aliyemaliza muda wake Malaki Mnambara. Kwa mara ya kwanza rais aliyemaliza muda wake alishtakiwa mahakamani kwa ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Wakati kesi ikiendelea, rais mstaafu Malaki alianza kuumwa, hivyo kupelekwa nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Picha mbalimbali za rais huyo akiwa yuko hospitali akitibiwa zilianza kuonekana. Baada ya mwezi mmoja ilitangazwa kwamba mzee Malaki alifariki dunia. Regina kanyamaza tena kwa muda. Kifo cha Rais Malaki kilizua utata mkubwa sana. Utata uliibuka pale ambapo familia ya marehemu waliamua kuto kurudisha mwili wake nyumbani, wakauzika nje ya nchi. Japo taarifa za kitabibu na mamlaka za nchi alikofia zilithibitisha kwamba rais mstaafu Malaki alifariki dunia na kuzikwa huko, zipo tetesi ambazo hadi leo hazijathibitishwa kwamba rais huyo mstaafu yuko hai bado. Hakuna aliyewahi kuthibitisha hilo. Kwa maelezo hayo niliyokuwa nimewapa, mtaona kabisa kwamba chama hiki cha Ukombozi wa Afrika ni chama chenye siri nyingi sana. Nilieleza kuhusu mtu anaitwa Mfadhili ambaye hadi leo hii hafahamiki ni nani. Jambo jingine ni hili la kuvuruga uchaguzi mkuu wa rais, alisema Regina. Tuhamie hapo katika kuvuruga uchaguzi mkuu wa rais. Tunahitaji utueleze ukweli ni nini hasa ambacho amepanga ukifanya kuvuruga uchaguzi, akauliza Matayo. Mipango iliyopo ni kwamba mgombea wa chama cha Ukombozi wa Afrika kwa namna yote lazima ashinde urais. Kama hilo litashindikana, basi uchaguzi utavurugwa. Namna gani watafanya mgombea ashinde au uchaguzi utavurugwa vipi, hiyo ni siri kubwa sana ya viongozi wakuu wa chama ambayo Amani alikuwa anaitafuta, lakini amemuua kabla hajaendeleza chochote kile, alijibu Regina. Nini sababu ya wewe kutaka kuhama chama? Ruby akauliza. Bado umri wangu ni mdogo sana na bado nina malengo makubwa sana kisiasa, hivyo kwa mwelekeo wa chama changu ulivyokuwa niliona kabisa kwamba namna malengo yangu kisiasa yanavyokwenda kuyeyuka kama barafu. Nyota yangu tayari ilikuwa imeanza kuwaka, lakini kwa mwelekeo huu wa chama inakwenda kuzimika, na ndio maana nikawa nimeanza mazungumzo na viongozi wa chama kilicho madarakani ili nihamie katika chama chao kabla ya uchaguzi mkuu, alijibu Regina. Inaonyesha hawa jamaa walikuwa wanakufuatilia kila ukifanyacho. Walifuatilia mawasiliano yako, wakagundua kwamba ulikuwa unawasiliana na Amani. Walifahamu pia mipango yako ya kuweza kuhama chama, na ndio maana wakapanga kukuua. Unadhani kwa nini walikuwa wanakufuatilia? Akauliza Matayo. Ipo sababu ya pili ambayo inanifanya nitake kuhama chama. Niliwaeleza kwamba nilikuwa na mahusiano na Kelvin, mtoto wa gavana. Kuna wakati mimi na yeye tuliwahi kutengana baada ya kugundua kwamba alikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Tulitengana kwa kipindi cha mwaka mmoja, alafu tukarudiana tena. Baada ya kurudiana ndipo Kevin aliponieleza ukweli kwamba mwanamke ambaye alikuwa naye katika mahusiano ni mtoto wa hayati rais mstaafu Malak, ambaye ndiye aliyekuwa ni mtunza fedha wa chama chetu. Alinieleza sababu ya kuweza kuachana naye ni kwamba siku moja usiku akiwa kwa hotelini, Losana alipigiwa simu na mtu kutoka nje, wakazungumza kwa takriban saa nzima. Kevin alikuwa anataka kumfahamu mtu huyo ambaye alikuwa amezungumza naye kwa muda mrefu namna ile ni nani. Rosana alidai kwamba ni rafiki yake. Asubuhi wakati Rosana akiwa kwa bafuni, Kevin alichukua namba ile ya simu ambayo alikuwa amempigia Rosana usiku.
Alimpa mmoja kati ya marafiki zake ambaye anafanya kazi katika kampuni moja hivi ya simu amsaidie kuweza kuitafuta namba ile ni ya nani. Jibu alilopata ni kwamba namba ile ya simu ni kutoka katika nchi moja huko Amerika. Kelvin akaendelea kufuatilia kumjua mtu ambaye alikuwa ametumia namba ile ya simu. Losana aligundua kile ambacho kilichokuwa anakifanya Kelvin na ukatokea ugomvi mkubwa sana, wakaachana. Hata baada ya kuachana bado Kelvin akaendelea kutafuta kumfahamu mtu yule ambaye alikuwa akiwasiliana na Rosana. Siku chache kabla ya kutoka kwake aliniambia kwamba amegundua mtu aliyekuwa anawasiliana na Rosana anaitwa Bernard Timothy. Alifanikiwa kuweza kuipata picha yake. Mtu huyo anafanana sana na hayati Rais Maraki, isipokuwa huyo Bernard alikuwa ana ndevu nyingi sana tofauti na Maraki. Alinyamaza baada ya Ruby kuguna. Du, aliguna Ruby. Siku tatu baada ya kufanikiwa kumpata Bernard, Kevin alianza kupokea vitisho kutoka watu wasiowafahamu. Alinifuata akaniambia kwamba ana hofu na maisha yake. Tulifuatilia moja kati ya namba za simu ambayo ilikuwa imetumika kutoa vitisho vile, tukagundua kwamba ni moja kati ya viongozi wa chama chetu. Kiongozi wa chama alinifuata akaniambia kwamba nimuonye Kelvin asiendelee kujichimbia kaburi lake mwenyewe. Sikuwahi kabisa kumueleza maneno haya, ila nilimtaka tu aachane kabisa na kile alichokuwa anakifanya. Kelvin akasisitiza kwamba anataka kuthibitisha zile fununu kwamba rais mstaafu Malaki yuko hai. Wiki moja baadaye ndipo alipotoweka. Siku ile alipotoweka alikuwa amepanga kunieleza kitu tutakapokuwa tumekutana usiku, lakini hatukufanikiwa kukutana tena usiku, alisema Regina. Nimeonana na gavana usiku huu, naye pia amenieleza kuwa siku chache kabla ya Kelvin kupotea alikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Inaonekana kwamba kilichokuwa kinamsumbua kichwa chake ilikuwa ni hilo swala, alisema Matayo. Umeonana na gavana? Akauliza Regina. Ndio, nimeonana naye usiku huu, alijibu Matayo. Kitu gani kingine ambacho amekwambia? Akauliza Regina. Matayo akamueleza kila kitu kuhusu mazungumzo yake na gavana. Gavana bado anaamini kwamba kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusu kupotea kwa Kelvin. Hisia zake ni za kweli. Kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusiana na tukio hilo? Akauliza Matayo. Ilimchukua Regina muda kidogo akatafakari na kujibu swali lile. Gavana yuko sahihi, ndio maana nifuatilia, alisema Regina. Tueleze tafadhali kile ambacho nakifahamu kuhusiana na tukio la kutoweka kwa Kelvin, akasema Matayo. Kuna siri moja ambayo bado watu hawaifahamu kuhusu Kelvin. He was a deep undercover agent, akimaanisha kwamba alikuwa ni usalama wa taifa. Alikuwa mpelelezi? Ruby akauliza. Ndio, alikuwa akifanya kazi SNSA. Ulifahamu vipi kuhusu jambo hilo? Akauliza Matayo. Tuliporudiana niliomba msamaha. Ili kurudiana nilimpa sharti ya kunieleza ukweli kwa nini aliniacha akaanzisha mahusiano na Rosana. Akanieleza ukweli, lakini aliniomba iwe ni siri yangu, nisimueleze mtu. Alinieleza kila kitu kuhusu yeye kuwa ni mpelelezi. Aliniweka wazi kwamba kuanzisha mahusiano na Rosana ilikuwa ni moja kati ya misheni zake katika uchunguzi na kuchunguza kuhusu tetesi za rais mstaafu Malaki kuwa hai, alisema Regina. What is he? Matayo akauliza. Nani? Akauliza Regina. Kelvin, what is he? Is he dead? Akauliza Matayo kwamba yuko wapi? Amekufa? Regina alionekanika kutokuwa tayari kabisa kujibu ile swali. Regina, umeamua kuelezea ukweli, hivyo usisite tafadhali. Tueleze ukweli wote tunaofahamu, alisema Matayo. Dakika moja na sekunde kadhaa ilikatika Regina akiwa bado anatafakari. Hatimaye alifumbua mdomo wake na kusema, he is not dead, akionyesha kwamba hajafa. Akanyamaza kidogo. Matayo na Ruby walikuwa kimya wanamsikiliza. Baada ya kugundua kuhusu mipango ya kutaka kumuua Kelvin, aliamua kutoroka na kwenda mahali kusikojulikana, alisema Regina. Unafahamu mahali aliko? Akauliza Matayo. Hapana, sifahamu mahali aliko. Hakunieleza mahali anakokuwa anaenda, ila naamini kwamba yuko hai, alijibu Regina. Lozana yuko hapa nchini? Akauliza Matayo. Lozana aliamua kuachana na siasa na hakuna anayefahamu mahali alipo hivi sasa, alijibu Regina. Ukapita ukimya kidogo. Kwa nini unataka kukimbilia Zares? Akamatayo akauliza. Nitakwenda wapi kujificha zaidi ya kwenda huko? Jeshi la polisi wananisaka hivi sasa kwa tuhuma za mauaji. Maisha yangu hapa tayari yameshaharibika. Nataka kwenda Zares kujificha, akajibu Regina. Ulimwahidi Innocent kumlipa fedha mara utakapomfika Zares. Unategemea kutoa wapi hizo fedha? Akauliza Matayo. Nilieleza kwamba nilipogundua uwepo wa mfadhili wa chama nilipewa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuweza kufunga mdomo. Niliambiwa kwamba nisiweke fedha hizo katika benki za hapa nchini kwani ningeanza kufuatiliwa mahali nilikokuwa nimetoa hizo fedha. Nilisaidiwa kuweza kufungua akaunti ya siri huko Zares ambako nimekuwa nikitunza fedha zangu. Na fedha nyingi sana huko. Ninataka kuenda kuanza maisha mapya huko, alisema Regina. Regina, nakushukuru sana kwa kuamua kufunguka na kutueleza ukweli. Huna sababu ya kuweza kukimbia. Nimekwisha kuhakikisha kwamba sisi tupo hapa na tutakuhakikishia kwa namna yote ile kwamba unakuwa salama. Tutakuhakikishia kwamba tunautafuta ushahidi wa kutosha ambao utakutoa katika matatizo haya, ulionayo, alisema Matayo. Matayo, nimekuwa nikisikia simulizi zako na naamini kabisa wewe yasemayo, lakini ninaomba mnisaidie niweze kuondoka hapa nchini kwenda nje ya nchi nikajifiche huko hadi pale mambo yatakapokuwa yametulia, akasema Regina. Regina, pamoja na kwamba uko katika matatizo makubwa hivi sasa, lakini nataka nikueleze ukweli kwamba kukimbia si suluhu ya haya matatizo ulionayo. Umesema bado una ndoto za kuwa mwanasiasa, hivyo unatakiwa usimame imara, upambane kuhakikisha kwamba unafikia ndoto zako. Taifa bado linahitaji vijana kama ninyi. Hata hivyo kuna mambo ambayo unatakiwa kuweza kurekebisha kama unataka kufika mbali kisiasa. Kitendo ulichokifanya cha kwenda kuficha hela nje ya nchi si kitendo kizuri. Mambo kama yafanywa na mafisadi wanaoiba pesa katika nchi zao na kwenda kuzificha nje ya nchi. Na kuhakikishia kwamba swala hili litakwisha, na pale litakapokuwa limekamilika, anza kurekebisha makosa yako, na kitu cha kwanza unachotaka kuweza kurekebisha ni hizo fedha ulizoficha nje ya nchi. Unatakiwa uzirejeshe fedha hizo hapa nchini, alisema Matayo, lakini Regina akabaki kimya kujibu kitu. Umenielewa Regina? Akauliza Matayo. Nimekuelewa Matayo, lakini bado nasisitiza kuondoka hapa nchini kwani sitakuwa salama. Siwezi kabisa kukimbia mkono wa dola. Hayo ulionieleza nakubaliana nayo kabisa, lakini hebu naomba niruhusu niondoke nchini, alisema Regina. Regina, rudi tena hapa nchini, hautaondoka. Utaendelea kukaa hapa na tutahakikisha kwamba unakuwa salama. Tutamalizana na hili swala. Kuendelea kusisitiza kuondoka nchini kunatufanya tuhisi kabisa kama kuna mambo mengine ambayo unayakimbia na si hili la tuhuma za mauaji, alisema Matayo. Hakuna jambo jingine ambalo nilikimbia hapa nchini zaidi ya hilo tu la kubambikiwa tu kesi ya mauaji. Tayari upo mpango wa kuweza kuniangamiza, hivyo kama nitakamatwa kwa namna yoyote ile utakuwa ni mwisho wangu mimi, alisema Regina. Nalifahamu hilo, ndio maana nimwambia Innocent aendelee kutengeneza ile hati uliyokuwa umeiomba, ili pale nitakapojulisha kwamba upo lazima wewe kuondoka nchini, basi mimi mwenyewe nitakusaidia kuondoka, alisema Matayo. Regina akabaki kimya. Regina, tunaelewana? Akauliza Matayo. Ndio, alijibu Regina. Good. Kwa mara nyingine tena asante sana kwa uliotueleza, atatusaidia sana katika uchunguzi wetu. Kwa sasa hivi nenda kapumzike, alisema Matayo. Regina kainuka kaelekea katika chumba chake. Matayo, haya aliyosema Regina sikuyategemea kabisa eti, alisema Ruby. Ni mambo mazito mno, alisema Matayo. Nini mtazamo wako baada ya kumsikia Regina? Aliuliza Ruby. Maelezo yake yametufumbua macho hasa kuhusu utata wa kifo cha Rais Malak. Maelezo ya Regina yananishawishi niamini kwamba mzee Malak yuko hai. Malak ana hasira na chama alichokuwa na kiongoza, hasa baada ya kumkatalia kubadili katiba ili aongoze kwa muhula wa tatu. Anataka kuweza kukiondoa madarakani chama hicho, na ndio maana akaasisi chama cha ukombozi wa Afrika kilichojimega kutoka katika chama cha ukombozi ambacho alikianzisha kwa malengo ya kudhoofisha upinzani nchini. Kwa sasa hivi chama cha ukombozi tunasema kwamba kimekufa kabisa. Chama kikuu cha upinzani kwa sasa hivi ni chama cha ukombozi wa Afrika, na ndicho kinachopanga kuvuruga uchaguzi mkuu endapo kama mgombea wake hataibuka mshindi wa kiti cha urais. Kwa haraka haraka ukitazama jambo hili utaona kabisa huu ni mwendelezo wa hasira za mzee Malak, alisema Matayo. Unahisi Malak ndiye mfadhili ambaye Regina hakubahatika kuweza kumfahamu? Akauliza Ruby. Sina huo, lakini kuna kila dalili kwamba ndiye mfadhili wa chama ili kutimiza malengo yake. Jambo la pili, hatukujua kama Kevin alikuwa ni mpelelezi. Kwa kiasi kikubwa sana alikaribia kuweza kufahamu ukweli kuhusu rais mstaafu Malak, kama yuko hai au alifariki dunia. Hapo ndipo alipoanza kupata vitisho kutoka kwa watu mbalimbali na hatimaye akatoweka, na hadi sasa hivi hajulikani mahali alipo. Hili nalo linanipa uhakika kabisa mkubwa kwamba Rais Malak mstaafu anaweza kuwa hai. Tutalifukua kaburi lake kujilizisha, je, ni kweli alifariki dunia? Kama hakufariki yuko wapi? Kelvin naye yuko wapi? Hayo ni maswali ambayo hatuna budi kuweza kuyatafutia majibu, lakini bila kusahau jukumu la msingi la kuweza kubaini namna gani chama hicho cha ukombozi wa Afrika kinajiandaa kuweza kuvuruga uchaguzi mkuu. Tunatakiwa kuweza kulibaini hili haraka sana, ni namna gani hawa watu walikuwa wamejipanga. Vile vile tunatakiwa kuweza kumsaka Gosugosu mahali alipo. Usiku huu hakuna kulala, ninakwenda kuonana na gavana kumpa mrejesho haya niliyoyapata kutoka kwa Regina, alisema Matayo. Baada ya majadiliano ya dakika chache, Matayo akatumia simu ya Ruby kumpigia simu gavana, akamjulisha kwamba alikuwa anataka kwenda kuonana naye usiku ule. Gavana alimkaribisha, Matayo akamwacha Ruby akaondoka kuelekea kwa gavana. Mambo mapya yanazidi kuibuka na kulifanya jambo hili liwe kubwa zaidi. Kama ilivyo ada yangu, hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe. Nitalichimba jambo hili hadi mizizi yake, aliwaza Matayo akiwa garini akielekea nyumbani kwa gavana.
Papi Gosugosu bado alibaki katika mshangao kwa kile alichokuwa amekishuhudia ndani ya kile chumba. This is not true, alirudia tena kusema Gosugosu. It is true Gosugosu, alijibu jamaa mmoja hivi. Alikuwa amevalia suti nadhifu sana ya rangi ya blue. Kichwani alikuwa amevalia kofia ya mzunguko nayo ya rangi ya blue. Pembeni yake kiti alichokuwa amekaa kulikuwa kuna fimbo maalumu yenye nakshi za dhahabu. Karibu Gosugosu, yule jamaa alisema. Bado siamini macho yangu. Joseph, imekuwaje huko hapa? Una mahusiano gani na watu? Akauliza Gosugosu akiwa katika mshangao mkubwa sana. Nataka unijibu, je, uko pamoja na watu? Akauliza Gosugosu. Gosugosu, hukupaswa kabisa kulifahamu hili, lakini imelazimu uletwe hapa ili ufahamu ukweli, alisema yule jamaa ambaye Gosugosu alimuita kwa jina la Joseph. Joseph, kitu kimoja tu ambacho nahitaji kuweza kukifahamu ni je, unashirikiana na hao mashetani? Alisema Gosugosu, lake haikuonesha masiara. Joseph alimtizama Gosugosu alafu akajibu, sisi na hao unaowaita mashetani ni mtandao mmoja, alijibu Joseph. Sura ya Gosugosu ikazidi kujikunja kwa hasira. Kwa nini hukuniambia toka awali kama tunashirikiana na hawa watu? Unafahamu vizuri hawa watu ni kina nani? Akauliza Gosugosu. Gosugosu, ili mipango yetu iweze kukamilika lazima tushirikiane na hawa watu unaowachukia hawa. Tunawahitaji sana. Nitakufunulia wakati mwingine, lakini kwa leo kuna jambo la muhimu sana ambalo nataka tulizungumze, alisema Joseph. Du, siamini kama tumefikia hatua kushirikiana na hawa watu, alisema Gosugosu kwa sauti ndogo ikionyesha kukata tamaa kabisa. Sikiliza Gosugosu, ulitumwa kuweza kuifanya kazi muhimu sana kule Arusha kwa sababu unazifahamu wewe, uliamua kuiharibu ile kazi. Kitu ambacho hukukifahamu ni kwamba ile kazi uliyokuwa umetumwa kuifanya kule Arusha ina umuhimu mkubwa sana katika mipango yetu, alisema Joseph. Uliofahamu mpango ule? Akauliza Gosugosu kwa mshangao uliokuwa umechanganyika na hasira. Ndio, ninafahamu kila kitu. Gosugosu, uliposhindwa kumaliza ile kazi ambayo ulikuwa umetumwa, ubonyeza bomu ambalo linaweza kulipuka muda wote ule na kuharibu mipango yetu yote. Kwa kuwa ni wewe ambaye ulikuwa umetega bomu hilo, unatakiwa ufanye kazi ya ziada kuweza kulitegua hilo bomu ili lisilete madhara kwetu, alisema Joseph. Unamaanisha nini Joseph? Bomu gani ambalo nimelitega? Akauliza Gosugosu. Kuna mtu anaitwa Mateo Mulumbi. Huyu ni mtu hatari sana kwa mipango yetu sisi. Ni wewe ndiye ambaye ulisababisha Mateo Mulumbi akaenda Arusha na kuvuruga mipango yetu yote. Mtu yule ambaye ni swaiba wako mkubwa amekwisha nusa harufu ya jambo letu na atalifuatilia hadi ahakikishe kwamba anafika katika chanzo cha harufu hiyo. Ni mtu asiyeshindwa lolote lile. Ni rafiki yako, lakini kwetu sisi ni kiumbe mbaya sana. Sawa na Zilali mtoa roho. Nataka kwanza nifahamu kwa nini uliamua kumjulisha Mateo Mulumbi kuhusu kile ambacho ulitumwa kufanya Arusha, akauliza Joseph. Gosugosu alikaa kimya kwa muda alafu akasema, wewe ndiye unayepaswa kuangushiwa mzigo wote wa lawama, alisema Gosugosu akimtazama Joseph kwa macho makali sana. Ulipaswa kuniambia kama kile nilichotumwa kwenda kufanya kule Arusha kina mahusiano gani na mipango yetu. Unafahamu ulichokifanya wajinga hadi kunilazimisha kwenda niende kule Arusha kufanya ile mauaji? Akauliza Gosugosu. Nafahamu kila kitu, alijibu Joseph na kufanya Gosugosu zaidi kukasirika. Kwa nini ukakubali mpango kama ule? Unafahamu maumivu kiasi gani ambao amenisababishia washenzi hawa? Alifoka Gosugosu kwa anainuka. Easy Gosugosu, take it easy, aliomba Joseph. Gosugosu alisimama kwa sekunde chache akamtizama Joseph huku alafu akaketi. Joseph, kwa mambo ambayo walionifanyia hawa watu, nimekwisha weka ahadi kwamba nitamaliza wote bila kujali kama wana umuhimu kwetu au hawana. Na kuhakikishia nitaua mmoja baada ya mwingine. Hiyo ni nadhiri ambayo nimeiweka, na hata yule mwanamke Benedetta nimekwisha mwambia kwamba kama wameshindwa kuniua wakati wanao nafasi, basi nikipata nafasi sitawacha hai, nitawamaliza wote. Ni watu makatili sana hawa, na kwa sababu yao nimemkosa mwanamke ambaye nilikuwa nampenda kuliko wote duniani, alisema Gosugosu na kunyamaza baada ya picha ya Ambora kumjia kichwani. Aliumia sana. Yule mwanamke shetani mkubwa aliamuru mwanae auawe nilipokuwa nimekataa kufanya nilichokuwa nataka nikifanye. Kwa hilo sitomsamehe hata kidogo, alifoka Gosugosu. Joseph akamtazama kwa muda alafu akasema, Gosugosu, kuna mambo mengi ambayo hujayafahamu bado. Nitakueleza japo kwa kifupi tu, lakini kwa sasa hivi nataka kuanza tumalizie kile ambacho nimekuitia hapa, alisema Joseph. Nilikueleza kuhusu bomu hatari ambalo umelitengeneza ambalo linakwenda kulipuka na kuharibu kabisa mipango yetu yote. Bomu hilo ni Mateo Mulumbi. Narudia tena, huyu ni mtu hatari sana kwetu. Yule mwanamke ambaye ulikuwa umetumwa kwenda kumua kule Arusha anafahamu mambo mengi sana na yuko katika harakati za kutaka kuvujisha siri hizo, na ndio maana ikaamliwa kwamba auawe yeye pamoja na yule mwenzake uliyemuua. Kwa sababu tunaamini kwamba mwanamke yule yuko na Mateo Mulumbi na atamueleza kila kitu anachokifahamu. Hiyo ni sababu iliyotufanya sisi tumsake kwa udi na uvumba rafiki yako Mateo Mulumbi pamoja na yule mwanamke haraka sana.
Ni wewe pekee ambaye unaweza kutusaidia kuweza kufahamu mahala aliko Matayo Murumbi kwa sasa. Unafahamu sehemu zake zote za kujificha. Ninataka Matayo Murumbi na yule mwanamke wauawe, alisema Joseph. Gosugosu akamtazama kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira. Akasimama. Wewe ni nani wa kuweza kuniamuru jambo kama hilo? Akauliza Gosugosu. Joseph naye akasimama. Mimi kama kiongozi wako ndiye ambaye ninayekuamuru kwamba lazima Matayo Murumbi auawe. Hakuna mwingine anayeweza kulifanikisha hilo zaidi yako wewe, Gosugosu, alisema Joseph kwa sauti kali kidogo. Kimya kifupi kilipita, alafu akasema, sikiliza Gosugosu, mambo yetu yanakwenda vizuri hadi sasa. Mipango yetu ambayo tumeiandaa kwa miaka miwili sasa inakwenda kukamilika, lakini ukamilifu wa mipango yetu yote tunaanzia hapa Tanzania. Hiyo ni sababu ambayo nimeungana na hawa watu ambao unawaita mashetani. Kama Matayo Murumbi akiharibu mipango ya hawa watu hapa Tanzania, ni wazi kabisa hata mipango yetu yote itashindwa kuweza kufanikiwa, alisema Joseph. Joseph, mbona sikuelewi? Aliuliza Gosugosu. Hutanielewa kwa sasa hivi, lakini pale ambapo yatakapokuwa yameharibika ndipo utakapoamini maneno yangu. Gosugosu, tumekaribia sana kuweza kufanikisha mpango wetu. Hatupasi kabisa kukubali mpango wetu ukashindwa kufanikiwa kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni Matayo Murumbi. Juhudi za kushawishi kuelezea mahala alipo Matayo Murumbi zilipogonga mwamba, ndipo nikaelekeza kwamba ulete kwangu nizungumze na wewe. Sina hakika kama utasema hapana, akasema Joseph. Joseph, umenichanganya sana. Sikutegemea kabisa kusikia maneno kama hayo kutoka kwako. Mimi katu siwezi kabisa kushirikiana na watu kama hawa, hata kama wana msaada kwetu, alisema Gosugosu. Naomba uketi Gosugosu, alisema Joseph. Gosugosu alimtizama alafu akaketi. Nafahamu hasira zako ni kwa sababu tu ya kutenganishwa na mpenzi wako Ambola. Laiti ungeweza kumfahamu Ambola ni nani, usingeumiza kichwa chako kabisa, alisema Joseph. Unamaanisha nini? Akauliza Gosugosu. Nitakueleza kidogo kuhusu Ambola, alisema Joseph. Kigoma, miaka 12 iliyopita. Tunaipata historia kwa ufupi kuhusu Ambola. Gari mbili aina ya Land Cruiser V8 zote zikiwa na rangi nyeupe ziliwasili katika kambi waliokuwa wakiishi wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wilayani Kasulu. Kutoka ndani ya zile gari wakashuka jamaa wanne ambao walikuwa wamepokelewa na mmoja kati ya viongozi wa kambi ile, akawapeleka hadi katika ofisi yake. Karibuni, alisema yule mkuu wa kambi. Tunashukuru, sisi si wakaaji sana, tumekuja kufuata ule mzigo kama uko tayari, alisema jamaa mmoja mfupi mnene ambaye alionekana ni kiongozi wa wale watu wanne. Kila kitu kimeandaliwa, alisema kiongozi wa kambi ambaye kibao kilikuwa kimewekwa mezani kwake, jina lilikuwa linasomekwa Jumanne Ndwale. Alifungua moja kati ya drawer za meza yake akatoa bahasha ndogo ambayo ilikuwa na picha mbili za wasichana. Huyu wa kwanza ana miaka 12, anaitwa Ambora Kabembo, alisema Jumanne. Huyu unamfahamu ametokea sehemu gani ya Kongo? Akauliza yule jamaa mfupi mnene. Nimejaribu kuzungumza naye lakini hataki kabisa kuzungumza chochote kile kuhusiana na wapi alikotokea. Huyu mwingine anaitwa nani? Huyu jina lake anaitwa Maria. Ana miaka 4. Huyu aliokotwa njiani na majeshi ya Afrika akaletwa hapa. Hakuna taarifa zake kamili na hawezi kabisa kujieleza vyema, alijibu Jumanne. Tunashukuru sana Jumanne kwa msaada huu, alisema yule jamaa mfupi. Akaingiza mkono katika mfuko wake wa koti akatoa bahasha iliyokuwa imetuna akamkabidhi Jumanne. Bila kuifungua aliweka katika mfuko wake wa koti, alafu akatoka mle ofisini. Baada ya dakika kadhaa akarejea akiwa ameongozana na wasichana wawili. Ambola, mtaongozana na hawa watu mnakwenda kuishi uraiani, alisema Jumanne. Hao ni akina nani? Akauliza Ambola. Hao ni watu kutoka serikalini, wamekuja kuwachukua wewe na Maria. Mmepata kibali cha kuweza kuondoka kambini na kwenda kuishi maisha mazuri uraiani, alisema Jumanne. Ambola na Maria hawakuwa na mizigo yoyote ile, waliongozana na wale watu hadi katika gari wakaondoka pale kambini. Kutoka Kasulu safari ilikuwa ni moja kwa moja hadi Kigoma mjini ambako walifikia katika hoteli moja kubwa. Pale walikutana na mwanamama aliyejitambulisha kwao kama Mama Benadeta. Ambola na Maria, kuanzia sasa hivi mtaishi na huyu mama. Ni mtu mwema, hana tatizo lolote lile. Amekubali kwa moyo mmoja kuishi na ninyi, alisema yule jamaa mfupi mnene. Usiku wa siku ile Benadeta aliwafuata kina Ambola chumbani kwao, akawaambia kuanzia siku ile wataanza kutumia majina mapya. Ambola ataitwa Ambola Perfect na Maria atatumia jina la Elizabeth Perfect. Wamesajiliwa kama ndugu, hawajulikani kama raia wa Kongo bali wa Tanzania. Wazazi wao Perfect Limo na Benadeta Limo, alisema Benadeta.
na kumuonesha kila mmoja cheti chake cha kuzaliwa. Siku iliyofuata walipanda ndege kuelekea Dar es Salaam ambako walianza maisha mapya. Benedetta na mume wake ambao hawakubahatika kupata mtoto waliwalea na kuwatunza kina Ambola kwa mapenzi makubwa sana. Ambola alipokuwa ametimiza miaka 18 alifanyiwa sherehe ndogo tu katika mojawapo ya hoteli kubwa sana. Baada ya sherehe kumalizika, yeye na Elizabeth walikutana na mtu alikuwa anaitwa Meja Adam Muzinga. Huyu aliwahi kuwa mwanajeshi katika jeshi la Kongo. Adam aliwaeleza sababu ya kuweza kukutana nao. Nimekuja kuzungumza na ninyi hapa kwa kuwa sasa hivi ninyi ni wasichana wakubwa na mnaweza kuelewa kile ambacho nitakachoelekeza, alisema Meja Adam. Naitwa Meja Adam Muzinga. Nimekuwa mwanajeshi katika jeshi la Kongo, lakini kwa sasa hivi naishi nchini Afrika Kusini. Mimi ni kiongozi wa mtandao asili wa Wakongomani walioko nje ya nchi ambao tumejipanga kurejea nchini kwetu na kuikomboa kutoka katika mikono ya wanyonyaji. Tunataka kwenda kumaliza uasi unaoendelea nchini kwetu. Tunaamini nchi yetu ikiwa na amani itapiga hatua kubwa sana kutokana na utajiri mkubwa wa rasilimali ambazo kwa sasa hivi haziwanufaishi wa Kongo. Mipango hii tumeianza muda mrefu kwa kuwaandaa vijana ambao tutashirikiana nao katika mpango huo. Ninyi ni sehemu ya mpango huo, alisema Adam na kuwatazama kina Ambola. Mpango ni mzuri na binafsi naunga mkono. Mimi na mwenzangu sote hapa tunafahamu athari za machafuko yanayoendelea huko nchini Kongo. Ni kwa sababu machafuko hayo sote tumewapoteza ndugu zetu. Hata hivyo sisi tayari ni raia wa Tanzania. Hatuwezi kuwa na msaada wote ule katika mpango huo, alisema Ambola. Ninyi kuwa Tanzania ni sehemu ya mpango. Tulitaka muishi uraiani bila hofu ili iwe rahisi kuweza kutoa msaada pale inapohitajika. Si ninyi tu, wako wenzenu wengine pia ambao tumewasambaza nchi mbalimbali, alisema Adam. Ni msaada gani ambao sisi tunaweza kutoa? Akauliza Ambola. Ambola, kwa kuwa tayari umetimiza miaka 18, tutafanya mpango ili upeleke katika mafunzo. Baada ya kutoka mafunzoni utaelekezwa ni cha kufanya, alisema Adam. Maelekezo yale ya Joseph kuhusu Ambola yalimwacha Gosugosu katika mshangao mkubwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Gosugosu. Wakati Ambola akiwa mafunzoni, Meja Adam Muzinga aliuawa, hivyo nikabidhiwa nafasi yake. Nilipokuja hapa Tanzania kwa mara ya kwanza nikiwa na rais wa Kongo aliyemaliza muda wake, nilikutana na wewe. Nilikueleza mipango yetu na ukakubali kujiunga na sisi. Wakati mipango yetu ikiwa inaendelea, ilibainika kwamba yule mwanamke Regina kuna mambo aliyafahamu. Baada ya kumfuatilia kwa muda, wenzetu hapa Tanzania ambao tunashirikiana nao wajilisha kwamba Regina ana mpango wa siri hiyo, na njia pekee ya kuweza kuzuia mipango yao isiweze kuvuja ni kwa kumuua. Namna ya kumuua ikaleta shida kidogo, na ndipo nilipowapa wazo la kuweza kutumia wewe. Kwa nini mimi? Akauliza Gosugosu. Tuliamua kumtumia mtu ambaye hata kama mambo yakiharibika basi anayo sehemu ya kukimbilia. Kama mambo yakiharibika hapa Tanzania unaweza kukimbilia Kongo, na ndio maana tukawa tumekuchagua wewe. Sababu nyingine ni nakufahamu vizuri sana uwezo wako katika kutumia silaha. Naamini kabisa kwamba ungelimaliza jambo hilo bila hata kuacha alama yote ile kwa jeshi la polisi kumpata muuaji. Hakuna namna ambayo ungeshawishiwa ukakubali kuweza kufanya mauaji hayo, na ndio maana mara tu aliporejea Ambola kutoka mafunzoni alitumwa kuanzisha mahusiano na wewe. Lengo la kuanzisha mahusiano na wewe lilikuwa ni kuweza kuandaa tukio lile lililokuwa limetokea ambalo Benedetta alikuwa ametumia kuweza kulazimisha uende Arusha kwenda kufanya yale mauaji. Alipiga kelele sana kwa hasira Gosugosu. Huo ndio ukweli Gosugosu. Ilibidi kumtumia Ambola ili ukaifanya ile kazi kule Arusha, aliongeza Joseph. Joseph, kwa nini ukanifanyia hivi? Kwa nini mkacheza na akili yangu kiasi hiki? Akauliza Gosugosu kwa hasira sana. Kama nilivyokueleza kwamba ilibidi itumike njia hii kuweza kulazimisha uende Arusha kufanya yale mauaji. Bila kutumia njia hii usingekubali kwenda huko, alijibu Joseph. Bado Gosugosu akaendelea kumtizama kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira sana. Nimeumia sana Joseph kwa kile mlichonifanyia. Kulikuwa na ugumu gani kuniita tu na kunitaka nikafanye ile kazi kuliko kumtumia Ambola? Tayari nilikwisha zama mapenzini na yeye. Nilikuwa nafikiria hata kumvisha pete ya uchumba, kumbe hakuwa na mapenzi yote kati yetu. Ulikuwa ni uongo mtupu, alifoka Gosugosu. Hakukuwa na mapenzi yoyote yale. Ambola alikuwa yupo kazini. Bila yeye usingelikubali kabisa kuweza kuifanya ile kazi kule Arusha.
Alisema Joseph. Kimya kilitawala mle chumbani. Where is she? Akauliza Gosugosu kwamba yuko wapi. Joseph hakujibu. Na kuuliza Joseph, Ambola yuko wapi? Is she dead? Akauliza kama amekufa. Hapana, hajafa. Ambola ni mzima kabisa. Ule ulikuwa ni mpango wa kuweza kukutisha tu ili ukubali kueleza mahali alikuwa Matayo Mulumbi. Kuanzia sasa hivi fahamu kabisa kwamba Ambola sio mtoto wa Benedetta wala yeye na Elizabeth hawana undugu wote ule wa damu. Alisema Joseph. Gosugosu akautazama mkono wake wa kulia kwa hasira alafu akamtazama Joseph. Joseph, natamani nichane kifua chako ni utoe moyo wako hapo ni utafune. Ulichonitendea ni kitendo kibaya mno na cha kikatili sana, alisema Gosugosu, lakini Joseph hakuwa na wasiwasi wote ule. Gosugosu, ninakufahamu vizuri sana. Ninafahamu kwamba unaweza ukafanya hicho unachokisema hapo, lakini haya yote hayana msaada kwetu kwa sasa hivi. Kazi kubwa tulionayo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunamalizana na tatizo lililojitokeza ambalo ni wewe ulilisababisha. Tatizo hili ni Matayo Mulumbi. Hebu naomba nikuweke wazi Gosugosu kwamba ili mipango yetu iende vizuri lazima kuhakikisha kwamba wenzetu hapa Tanzania mambo yao yanakwenda vizuri. Sisi na wao tumeungana. Kama wakifanikiwa kumuingiza mtu wao katika kushika nafasi ya urais, huyo ndiye atakayeweza kutusaidia sisi kuweza kufanikisha mipango yetu. Lakini kama wenzetu wakishindwa, basi hata sisi itatuia ni vigumu sana kuweza kufanikisha mipango yetu. Hukupaswa kufahamu hayo yote, lakini kwa hatua ambayo iliyofikia hivi sasa imenilazimu nikueleze ukweli wote ili ujue hatari tulionayo, alisema Joseph. Gosugosu hakumjibu chochote kile, alikuwa kimya kabisa. Gosugosu, nafahamu Matayo ni mtu wako wa karibu sana ambaye kwa maelezo uliowahi kunipatia ndiye aliyekufikisha hapa ulipofika leo. Ni mtu ambaye unayemhesabu kama ndugu yako, lakini ukweli utabaki ule ule kwamba Matayo ni Mtanzania na wewe ni Mkongomani. Ninyi ni marafiki tu, hamna ndugu wote wa damu. Haya ni mapambano ya kuweza kuikomboa nchi yetu. Tumekwisha kula kiapo, iwe jua iwe mvua, lazima tuhakikishe kwamba tunaikomboa nchi yetu. Kwa sasa hivi yupo mtu ambaye anatishia mipango yetu kutokufanikiwa, ambaye ni Matayo Mulumbi. Huyu ni kirusi ambaye kama hatadhibitiwa haraka sana atasababisha mipango yetu yote ambayo tumeandaa kwa muda mrefu kushindwa kufanikiwa. Tafadhali ninakuomba sana kama ndugu yako, tuoneshe mahali alipo Matayo Mulumbi. Wewe unafahamu sehemu zake zote za kujificha. Tuna uhakika kabisa mkubwa Matayo yuko na Regina, na kadri tunavyozidi kuchelewa kumpata ndivyo tunavyozidi kujiweka katika hatari, kwani atazifahamu siri zote alizonazo Regina za kuhusu mipango yetu. Kama kuna nia ya dhati ya kuweza kuikomboa nchi yetu, basi kitu cha kufanya kwa sasa hivi ni kumuondoa Matayo Mulumbi, alisema Joseph. Gosugosu akaonekana kuumiza kichwa kutafuta jibu la kumpatia Joseph. Ndiyo msikilizaji, wewe unafahamu historia ya Gosugosu na mtaalamu Matayo Mulumbi. Sasa nikuulize, kwa unavyomjua Gosugosu na Matayo Mulumbi, Gosugosu atakuwa tayari kufanya mchakato wa kumuondoa Matayo Mulumbi ili tu kuitetea nchi yake ya Kongo, au atasimama na Matayo Mulumbi ili kuweza kuangamiza mipango ambayo yote mipango kwa muda mrefu ndani ya miaka miwili, kisa tu urafiki na undugu ambao ameutengeneza na mtaalamu Matayo Mulumbi? Majibu ya maswali hayo tunayo ni katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya msimu huu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ambola. Mtaalamu anaambia kwamba Ambola hakuwa na mapenzi yoyote yale. Ule ulikuwa ni mpango tu. Ambola alikuwa kazini wakati mtaalamu Gosugosu amezama mazima katika penzi la Ambola. Alikuwa anapanga kutulia kabisa, ache mambo yake yale. Lakini sasa anaambiwa kwamba pale hakuna mapenzi, ni kazi kazini. Ndani ya SMX Hub sehemu ya 7 ipo tayari sasa hivi mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza, na kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062012 tupate kujua maamuzi ya Gosugosu ni yapi, kumtoa kafara mtaalamu Matayo Mulumbi kwa ajili ya nchi yake au kuitoa nchi yake kafara ili kuweza kumtetea Matayo Mulumbi. Tutajua katika sehemu inayofuata. Ciao.